Habari ndugu mtazamaji wa Tanzania Technology, karibu. Jina langu ni Salum Mbele na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kufungua channel ya YouTube na kuiwezesha iweze kulipwa pesa au kupiga pesa kutumia channel yako hiyo. Awali ya yote basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai mzuri kabisa na kutuwezesha kufungua video hii leo na tunaweza kuitazama hapa. Nikukumbushe kusubscribe hii channel kama bado haujasubscribe ili mradi usipitwe na mambo mengi zaidi. Sharing is caring. Basi usisahau kushare hii video kama utakuwa umependezwa mwisho wa video, basi utakuwa unaishare hii video, utafanya poa sana. Vile vile kulike na kucomment kama utakuwa hujaelewa, basi ukidondosha comment hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Usipoteze muda na nisikuchoshe, twenzetu. Okay, basi cha kufanya basi utaandaa akaunti yako ya Google. Utaandaa akaunti yako ya Google ambayo iko makini na uzuri kabisa. Hakikisha akaunti yako hiyo ya Google haijafunguliwa na channel yote ya YouTube ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Baada ya hapo ukishaandaa akaunti yako ya YouTube au akaunti yako, I mean akaunti yako ya Google Gmail ile, ukishaiandaa basi utafungua app yako ya Google. Hapa sasa tunaenda kujifunza jinsi ya kufungua channel kwanza. Cha kwanza kabisa inabidi uwe na channel ambayo itakuwezesha wewe sasa kuapply na kuposti video zako nini, kupata views hivyo. Kwa hiyo utafungua YouTube yako app. Baada ya kufungua tu, baada ya kufungua data utaifungua YouTube app yako. Hiyo ndio YouTube yangu mimi ilivyo. Baada ya kufunguka sasa nitaingia katika upande huu kama mnavyoweza kuona hapo, upande huo nitagusa hapo. Sasa nitaichagua channel nani, account yangu yoyote ya Gmail ambayo sijaifungulia YouTube channel yoyote. Sasa nitaifungua hapo na nitachagua account ambayo haijafunguliwa na YouTube channel yoyote. Kumbuka nazingatia hivi vigezo na masharti na hatua na kanuni ambazo naenda kuzifanya mimi hapa. Kwa hiyo nikishafungua hapo nitachagua account ambayo sijafungulia channel yoyote. Nitachagua hii Method Lazaro kama mnavyoweza kuona hapo. Na nafikiri sijamwacha mtu yoyote. Baada ya hapo ikishafunguka utarudi huku tena katika kile kile kimtu hapo. Then baada ya hapo sasa utagusa katika hivi vidoti vitatu juu huku. Sasa utagusa kwenye setting. Baada ya hapo utagusa kwenye general. Kwenye general utagusa kwenye uploads. Utatetea hapo on any network. Utarudi nyuma nyuma zaidi. Then baada ya hapo utagusa hapa. No, I mean utagusa kama unataka uposti video hapa. Hapa, hapa. Sorry, hapo kama unataka uposti video. Baada ya hapo basi itafunguka na utachagua video ambayo unataka kuiposti, mfano. Na baada ya hapo sasa, kabla hujaposti hii video atakutaka wewe ufungue channel sasa. Yani ukitaka tu posti video basi hapo watakutaka ufungue channel na utachagua jina la channel ambalo unataka kutumia, mfano hivyo kama Method chini Lazaro kama mnavyoweza kuona hapo. Kisha utagusa hapa katika creating channel hapo, utagusa hapa katika creating channel na baadaye utasubiri kwa sekunde kadhaa ili mradi channel yako iwe tayari. Baadaye utakwambia channel created, yani channel ishakuwa created, imeshafunguliwa na sasa ni tayari kwa kutumia. Baada ya hapo basi ni tayari tumeshafungua channel na channel inafanya kazi kama kawaida. Sasa basi, ili mradi uweze kuapply partner program au uweze kulipwa na YouTube, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, uverify account yako ya YouTube. Utaverify vipi account yako ya YouTube kupitia simu yako ya mkononi? Utafanya vitu ambavyo vifuatavyo. Utaenda kufungua Google Chrome. Google Chrome, nafikiri wote mnaweza kujua hiyo Google Chrome ipoje na matumizi yake yapo vipi. Kama hauna Google Chrome basi usisahau kuingia katika Play Store na kuidownload. Google Chrome ni hiyo hapo. Utaifungua hiyo Google Chrome. Utaifungua hiyo Google Chrome na utasubiri kwa sekunde kadhaa ili mradi vitu viweze kufanya kazi ya iweze kufunguka kabisa kwa uzuri hapo. Okay, sawa basi imeshaweza kufunguka kama hivyo ilivyo mnavyoweza kuona hapo. Then utagusa katika hivyo vidoti vitatu juu huko katika Google Chrome. Ukiingia unagusa katika vidoti vitatu huku juu, nafikiri wote mnaweza kuona hapo katika vidoti vitatu juu huko. Utagusa hapo, kisha uta request desktop site. Kwa sababu sisi hatutumii laptop ama kompyuta, tunatumia simu. Kwa hiyo utabidi uguse request desktop site. Hiyo request desktop site maana yake ni kubadilisha au kuomba mfumo wa kompyuta katika simu, yani upate site ya kompyuta. Then utagusa hapo na utatia tiki. Utatia tiki mpaka ikae alama ya tiki ya blue. Kisha tiki ya blue, then utakuja hapa kwenye kusearch na utaandika www, no, utaandika youtube.com, alafu utaweka mkwaju, utaandika features. Kama mnavyoweza kuona mimi ninavyofanya, nafikiri sijamwacha mtu yoyote, na vile vile kama huja subscribe basi subscribe hapo chini ili mradi tusapotiane na tuende sawa zaidi. Ukishaandika vyo youtube.com features utago na kisha tusubiri kwa sekunde kadhaa ili mradi iweze kufanya kazi hiyo site ya youtube.com mkwaju feature. Sasa baada ya kufunguka namna hii, mimi hapa na channel nyingi, labda na account nyingi. Sasa kama una channel moja basi itafunguka. Basi kama hauna channel moja, ngoja nionyeshe. Nitachange huku juu hii channel iliyopo na nitagusa ile ya Lazaro ili mradi iweze kukaa hapa. Sawa, nitagusa hii Method Lazaro ili mradi iweze kukaa hapo. Na baada ya kufunguka Method Lazaro kama mnavyoweza kuona hapo, hiyo ndo Method Lazaro. Katika kuverify account utaverify wapi? Utagusa hapa. Hapa ndipo kwa sehemu ya kuverify channel yako ya YouTube. Kabla ya yote, katika kuapply kupata pesa katika YouTube, kwanza inabidi uverify channel. Na channel utaverify vipi? Utaverify kwa kugusa sehemu ya pale nilionyesha mimi. Tutazoom hapo. Tutazoom kama mnavyoweza kuona hapo ninavyozoom. Then utagusa hili neno verify la blue sijui hili hapo. Nafikiri wote mnaweza kuona. Utagusa hapo verify na tunaenda kwa uzuri kabisa. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kusubscribe hii channel. Sasa baada ya kugusa katika neno verify, utaletewa page ya pili ambayo wanakuambia account verification step 1, yani kuverify account step namba 1 au hatua ya kwanza. Verify your account by phone lets you unlock additional features on YouTube and help us make sure you are a real YouTuber, not a robot. Yani ukiverify account yako inakuongezea wewe features mbalimbali katika YouTube au vitu mbalimbali vinaongezeka, na pia inawasaidia wao kuamini kwamba wewe ni YouTuber wa kweli ama ni mtu wa YouTube wa kweli, yani utakuwa unatumia YouTube kiukweli kweli. Sasa utagusa katika text verification hapo, text me the verification code hapa chini wenyewe mnaweza kuona hapo, kwa kutumia message, ili uweze kuna nini. Ukishagusa text message watakwambia uandike namba yako hapo. Kwanza utachagua nchi yako. Nchi yangu hapo mimi ni Tanzania kama mnavyoweza kuona. Usidanganye kitu chochote kwa sababu utakuwa unaiumba mwenyewe na hawataamini na unaweza kafungiwa kabisa. Kwa hiyo usidanganye. Utaandika Tanzania then utagusa text me verification code. Wakutumie ujumbe wa message. Then utachagua hiyo namba ambayo unataka kodi zije. Kwa hiyo nitaandika namba yoyote ambayo nataka verification code ije. Na baadaye kama mnavyoweza kuona nimeshaandika hiyo namba yangu, then nitasubmit kwa kutumia hii alama ya blue hapa chini iliyoandikwa submit. Utagusa hapo katika submit, then utasubiri step number 2, utasubiri zile kodi ziweze kuja.
Kodi ni hizo hapo juu zimekuja 628 151, 658 121, 658 121. Then utasubmit tena ili wakukubalie au waamini. Nimekosea kodi, ngoja niandike tena ile kodi, ngoja niangalie imekuja hapa juu, nafikiri wote mnaweza kuona 628 151. Yeah, nilikosea. So baada ya hapo utaiandika hiyo kodi 600. Nafikiri baada ya hapo mnaweza kuona nishaandika 628 151, nitasubmit. Baada ya hapo utasubiri kwa sekunde kadhaa ili wagundue, na kisha utaona ujumbe ambao umeandikwa verified, congratulations your YouTube account is now verified. Channel yako ya YouTube imesha verifiediwa. Then utabonyeza hapa katika neno okay, yani wamesha verify, then utagusa neno continue hapo. Tunaweza kwenda sawa na nafikiri tupo pamoja wote. Then utaanza kuona hapa ile neno verify your account hamna, na sasa imeandikwa verified account, Method Lazaro verified. Sasa ni nini au unaweza kufanya vipi ili mradi uweze kupiga pesa kupitia YouTube? Utagusa katika neno huku monetization hapa. Hii ndio sehemu ambayo imeandikwa monetization, become partner through monetize by displaying ads on your video. Yani tangaza au fanya matangazo katika video yako. Yani katika video zako basi matangazo yatakuwa yanapita na yeye itakusababishia kupiga pesa. Sasa unataka uji apply, na nikukumbushe au nikushauri kabla ya ku apply hapo, basi at least pigana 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 sana mpaka uje ufikie kwenye subscribers labda 900 ama na masaa labda 3000 hivi. Nitakuelekeza hapa na ujue hizi kanuni zao, maana kuna kanuni ngumu ambazo wamepitisha hapa. Then utagusa sasa hapa kwenye enable ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Utagusa hapa kwenye enable, uta enable hapo. Ikishafunguka namna hiyo, basi utaona hizi ndo kanuni zao mpya. Nitakuelekeza hapa. Account status monetization not enable. Status ya account inasema kwamba bado hauja apply na monetization. Unaweza uka apply monetization at any time, katika muda wote unaweza ka apply ili upige pesa katika YouTube. Na akaunti zote ili ziweze kukubaliwa zinatakiwa kila akaunti iwe na masaa 4000 yasiyopungua 4000. Yani kila channel au kila channel ya mtu yoyote video zake zinatakiwa ziwe zimeangalia zaidi ya masaa yasiyopungua 4000. Masaa 4000 ni nini? Masaa 4000 ni sawasawa na dakika 240,000. Dakika 240,000 zinapatikana vipi? Yaani kwamba ukiwa na channel yako moja ambayo umeposti video mfano 10, au sio bwana? Katika video zako 10 kila video na dakika 15 15. Basi hakikisha kila mtu katika video yako moja moja zile zilizokuwa 10, hakikisha unapata views ya wasiopungua 2400, ambao 2400 wawe wameangalia wastani usiopungua labda kwa dakika 10. Yani wamekuwa wameangalia video yako kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 10, wasipungue hivyo katika 2400. Kwa hiyo katika 2400 ukimara 10 ya video yako na ukamara 10 ya dakika ambazo wameangalia, unakuwa unapata dakika 240,000, ambayo 240,000 ni sawa sawa na masaa 4000, na hapo utakuwa umeshatimiza kigezo cha masaa 4000. Na pia ni kupata subscribers 1000 ndani ya miezi 12 peke yake. Yaani hivi vigezo vyote vinatakiwa viwe vimefanyika ndani ya miezi 12 peke yake. Ukishindwa basi chaneli yako inafungwa na hautaweza kulipwa milele. Kwa hiyo hivi ni vigezo vigumu sana, ndio maana nikakushauri kwanza pigana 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 mpaka utakapofika subscribers wasiopungua labda 900 hivi na masaa yasiyopungua labda dakika zako zile, ukiangalia pale dakika zile zimefika labda Katika 240,000 zile zimefika labda 230,000, unajua kwamba nikiapply hapa ndani ya miezi 12 nitakuwa nishafikisha vigezo hivyo, na baadaye utapata pesa vizuri kabisa. Sasa kwenye kustart utalidi hapa, ukibonyeza tu neno start hapo chini hapa katika hili start, ukishabonyeza start maana yake umekubali. Sasa unaanza kusoma vigezo na masharti. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Kama mnavyoweza kuona namba 1 hapa ameandika namba 1 ni kusoma vigezo na masharti vya partner program. Ukishakubaliana nayo utafungua Google AdSense hapo, sign up for Google AdSense. Na hiyo mfumo wa kufungua Google AdSense nitaelekeza kupitia video nyingine ambayo nitakuwa nimeweka hapo linki nyingine, au kama utakuwa umesha subscribe basi siku yoyote ambayo nitakuwa nimeposti utakuwa haujapitwa na hicho kitu. Then ukisha sign up kwa Google AdSense utakuja ku set up by telling us type of ad hapa chini. Ukisha kubaliana na hapo, utachagua aina ya matangazo ambayo unataka yapitishwe katika channel yako, na sisi tutakubaliana nayo. Na baadaye sasa ndio inabidi kwanza utimize vigezo na masharti. Vigezo na masharti vyenyewe ndio hivyo, masaa 4000 ambayo ni dakika 240,000 na subscribers 1000 ndani ya miezi 12 tu. Ukishafikisha hivyo basi channel yako moja kwa moja itakubaliwa na watakupa labda masaa 24 ili waweze kuikagua vizuri, au siku nzima waikague. Wakishagundua kwamba ipo sawa sawa, basi utapokea ujumbe wako kupitia email yako ulio provide, na hapo basi utakubaliana nao, utaingia mkataba, then utaanza kupiga pesa. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na natumai tumeweza kwenda sawa zaidi. Kama utakuwa hujaelewa basi uta comment hapo na mimi nitafanyia kazi. Nikukumbushe kusubscribe. Ukisha subscribe basi tutakuwa tunaenda sawa zaidi. Mimi ni Salum Mbele na hii ni Tanzania Technology. Bye bye.